Yesu wa Tongaren, majina yako kamili unaitwa nani?
Jina kamili la huyu mwalimu mnayemuona, jina kamili ni Yesu. Hilo jina lingine, unajua hata Mtume Paulo kabla hajaitwa Mtume Paulo alikuwa anaitwa Sauli. Na wakati Mungu alimkomboa na akasema, na hata yeye alikuwa amefichwa tu, hakujua atakuwa mtumishi wa Mungu ama hakujua. Wakati Mungu alimkeuza tu hivi, sijawahi ona mahali walikusia tena kuandika Sauli. Akapaki Paulo na ikapaki hivyo. Sasa mimi ni Yesu, nayo ni kazi yake Baba Mungu.
Maybe majina ambayo umesajiliwa na nchi ya Kenya, maybe una kitambulisho, unaweza kufahamisha majina yako kamili.
Sasa tuambie.
Kulingana na kasi jinsi nimepewa na Mungu, nikisema huenda ni taji, hata muona ulimi unataka kuanza kikukumisi. Wacha tunyamazie tu hapo. Kuna sababu.
Labda historia yako ndio ulitaka tuambie.
Asante, historia. Asante. Historia yangu mimi nililelewa jinsi Yesu si mnyama. Maandiko yanathibitisha hivyo. Yesu ni mwanadamu na ni kazi yake Baba Mungu, na imeandikwa pia kwa nyaraka. Kama kuna vile vitabu ambavyo vinathibitisha nabii kati, mnaweza mtasomea watangazaji pia. Wale ambao wanapinga ya kwamba Yesu hajakuja kwa mwili wa kibinadamu, hao ni wapinga Kristo. Maana Yesu lazima akuje kwa mwili wa kibinadamu. Salamu za Yesu. Sasa historia yangu ni hivi. Mimi nalilelewa nikiwa mwana mtoko. Nikaendelea na kulelewa, lakini nikafikisha miaka 10. Nilipofika miaka 10 nikawa katika chuo cha unabii. Maono ambayo huwezi kupumzika, vile Daniel alikuwa akilala akapata ndoto. Nikawa nikitoka kidogo tu nje kila saa 3 nikichukua kamkeka kangu nikijilalasa kwa kivuli kama hapa, mbingu inafunguka saa 3 mpaka saa 6 za mchana. Nilikuwa naona mbingu ikifunguka, naona manabii wengi wa mbinguni wakishuka, wakicha wakinisalimu hivi, salamu zako mwana wa Baba Mungu. Nami nasema amina. Ukiwaona kwa mavazi unashangaa. Huyo akipita mwingine anaingia anasema salamu zako mwana wa Mungu. Nasema amina, mimi ni Elikana. Mwingine anaingia akisalimu nasema amina, mimi ni Samueli. Mwingine hivyo Methusela, mimi ni Noa. Hata nilishangaa siku moja niliona Lutu pia. Ai, nikashangaa watumishi, ni maajabu. Mungu akikusudia kukomboa mwanadamu, kumbe Mungu ni wa ajabu. Nilimuona Lutu pia akanipa salamu, nikashangaa. Naona leo nashuhudia mjana, jua limeangaza. Hiyo ndio historia yangu. Niliona manabii wengi, nikawaona kina Rejo, Silipa, Yakobo, nikawaona kina Mary Magdalene, Miriamu, Aruni, Musa, nikawaona kina Stefano, Yakobo, Alfayo, na ikawa maajabu. Nikawa naelezea mandugu zangu na wazazi wa mwili, maana nimefanyika kwa mapenzi ya Mungu leo hii. Sasa wale wazazi walikuwa wanasema hivi, usiwe ukitangazia watu haya, wewe ni mtoto wa ajabu, hii si kawaida, miaka 10 unaona. Sasa wakawa wanasema usinene mbele ya watu huko nje, watakumaliza. Nikawa na maajabu, nikaambia ndugu zangu nikiwaeleza haya yote, mpaka mzee akaanza kuniitanga hivi wa mwili wa mwili. Sasa maana hii ni kazi ya mapenzi ya Mungu. Akaanza kusemanga kwa lugha ya Kibukusu. Alikuwa ananiita hasalisi hajile wa hailu. Na niko na miaka 10, na hiyo jina linamaanisha muomba, yaani mwenye maono. Salamu za Yesu.
Amina.
Mnaona hiyo jambo? Sasa katika hiyo hali nikawa naona maajabu, na kuna ono lenye niliona nikiwa na miaka 10, na nikaambia watu hivi, mambo yote itanitoka, lakini hili ono halitanitoka. Hilo ono la ajabu watumishi, nilitembea katika uso wa dunia hivi, na ndio kumbe ni mambo yenye natendeka saa hii. Hii sasa ni dunia. Nikaanza kutembea, Nikatembea. Wakati nilifika hapa nikawa mwisho wa dunia sasa. Nikiangalia mbele naona sky blue hii wingu, sky blue hii wingu hii sky. Wakati naona sky blue hii na naona nyota zimejaa. Nikiangalia juu ni nyota, kwenda mpaka chini ni nyota, kuruti hivi, kuruti mpaka tena chini. Sasa mimi nimechungulia chini hivi ni nyota tu. Na sauti ikatoka mbinguni ikaniambia hivi, mwanangu, jiachilie uenende mpaka kwa hiyo inji yenye nyota. So umeona angani ni nyota, chini ni nyota. Na nikasema amina, nikajikuta nimejiachilia. Nabii Sakari, niliteremuka kwa siku ngapi? 3, ndiposa nikatua kwa hiyo inji chini ya nyota. Sasa nilipotua sikuona mti Nabii Yakobo, nikaona niko tu kwa nyota. Sasa wakati nilitua tu hivi nikajikuta niko kwa kanzu nyeupe inaangaza kanzu yenyewe, na nimeshika fimbo ya pakora. Nyota zikaanza kusonga nikisilea, nikaanza kuzikusanya kwa mikono. Nikaanza kushangaa, na hii ni maono ya aina gani? Na filamu ikaisha. Sasa kumbe ilikuwa ni mpango wa Mungu Yesu kurejea duniani. Leo hii nyinyi ndio hizo nyota. Na wale ambao walikuwa wakiicha wakinisalimu, malaika Rubeni mwana wa Yakobo ako hapa, Simeoni mwana wa Yakobo, Yuda mwana wa Yakobo, Gadi mwana wa Yakobo, Isakari mwana wa Yakobo, Zabulon mwana wa Yakobo, Asheri mwana wa Yakobo, Naftali mwana wa Yakobo, Benjamin mwana wa Yakobo. Yusufu ako wapi? Tulikuwa na Yusufu hapa. Ehe, mwana wa Yakobo tumekuwa naye mfungoni. Unaona? Kumbe ni hao. Ona sasa vile sasa nyota zinakusanywa. Mapenzi ya Mungu yenye yanatendeka mbinguni leo yanatendeka duniani.
Au umetaja hao ndio wanafunzi.
Yesu wasawa Yakobo. Na kupitia kwa hawa ndio nambari ambayo Mungu anahitaji duniani itakamilishwa. Kwake Ruben kutakuwa na nambari 12,000 kulingana na Ufunuo 14 na Ufunuo 7 ni 12,000. Simeoni pia ni 12,000 ambao watakombolewa, ambao watatiwa chapa ya mwana kondoo katika paji za nyuso zao. Yuda mwana wa Yakobo huyu pia ni 12,000. Gad 12,000, Isakari 12,000, Zabulon 12,000, Asheri 12,000, Naftali 12,000, Yusufu na Benjamin 12,000. Ukiongezea Ephraim mwana wa Yusufu ambao ukisoma Mwanzo 48, Yakobo alisema mwanangu niletee hawa na pia nitawapa urithi sawa nitawapa urithi sawa na nyinyi. Urithi ambao nitawapa watoto hawa utakuwa sawa na nyinyi wanangu. Na hao pia wakajitwalia hiyo sehemu. Ephraim pia mwana wa Yusufu atakuwa na 12,000. Manase pia atakuwa na 12,000. Yohana akafunuliwa katika kisima cha Patmo akawaona tu 144,000 ambao watakombolewa. Lakini kulingana na ujio wake Yesu na sheria na kisima ambacho sasa ni cha mbinguni cha maono chenye wazee wenye enzi na pakora ni wasaa wa Yusufu pia wana nambari 12,000 na hata makuwa. Sasa watakuwa 168,000 katika ulimwengu mzima. Ona dunia yote.
Hao tu ndio watakombolewa.
Hao ndio watakombolewa duniani.
Bali wanafunzi wako nimeona ni 11 peke yake, mwingine wa 12.
Tumekuwa naye
Oh, ametoka.
Oh, ameenda kwa chikoni. Yusufu tumekuwa naye mfungoni. Oh, na Lawi. Oh, Lawi pia ako. Lawi na Dan. Si, Lawi na Dan. Dan yako wapi?
Oh, mke wako pia ako miongoni mwa hao disciples.
Aya, amepewa jina la malaika Benjamin. Maana ya Benjamin kumbe ni nini? Mwana aliyebahatika. Ehe.
Oh, nimesikia kuna wengine unawaita malaika.
Kulingana na Yesu jinsi ilivyo, hayo majina yote yanatumika. Naweza kumuita mtumishi Ruben ama naweza kumuita nabii Ruben, maana ni kazi ya Mungu. Pia naweza kumuita malaika, maana yule malaika nyota, hizo nyota sasa ndio imeingia ndani mwa, na hivyo ndivyo imeandikwa katika kitabu cha Waebrania 11:39. Waebrania 11:39. Waebrania 11:39 inasema hivi: watu hawa wote walionekana kuwa mashujaa kwa sababu ya imani yao. Hata hivyo hawakupokea yale ambayo Mungu aliwaahidi. Wale manabii tangia mwanzo, Agano la Kale, Agano Jipya, hawakupokea yale ambayo Mungu aliwaahidi, na walionekana kuwa mashujaa. Maana Mungu alikuwa ameazimia mpango ulio bora zaidi kwa ajili yetu. Yaani wao wangeufikia ukamilifu wakiwa pamoja nasi. Wakiwa pamoja nasi. Sasa wamerejea. Damu ya manabii imo duniani sasa. 12 wa Efraim na Manase. 12, 12. Watakuwa 24. Ukiongeza 24 kwa 144,000 unapata 168,000. Sasa ndiyo hivyo. Hicho ndicho kisa.